Leo tulikuwa na zoezi la kuwatoa wapangaji ambao wamekuwa wakidaiwa madeni sugu ya service charge. Service charge ni huduma ambazo zinatolewa kwa ajili ya usafi, ulinzi, uzoaji taka, umeme wa common areas, maji na kadhalika. Wapangaji hawa wamekuwa wakikaidi kwa muda mrefu tokea tumeanza kuwadai mwezi wa 3 mwaka jana. Kwa hiyo leo tumeweza kuwaondoa baadhi ya wateja hao ambao wamekaidi, hawakutaka kuendelea kulipa hizo huduma, na tumefanikiwa kumuondoa mteja mmoja, wengine wamelipa gharama zote tunazowadai. Gharama hizo kwa siku ya leo zimeingia pamoja na gharama za dalali. Shirika la Nyumba la Taifa linamlipa dalali shilingi 400,000 kwa kumtoa kila mpangaji. Kwa hiyo hiyo gharama pia leo wameweza kuilipa baadhi yao na tukaweza kuwaachia na wakaendelea kuwa wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo zoezi limeishia hapa. Tunatarajia kwamba wapangaji wetu wa mkoa wa Mara wengine ambao wanadaiwa, ambao leo hatujaweza kuwafikia, tutawalipe hizo huduma mapema kabla hatujawafikia. Kesho tutakuwa Buhare ambako kuna baadhi ya wapangaji pia wanadaiwa katika huduma hizi hizi za service charge. Kwa hiyo tunawaasa wapangaji wetu walioko Buhare wakamilishe malipo yao, na pia tutawatengenezea control number ya kulipa gharama ya dalali ambayo ni 5%. Tukifika katika eneo la tukio, jengo tulikuwa tunawadai wapangaji 8, kati ya kao 8 7 wamelipa, mmoja ndo hajaweza kulipa. Kwa hiyo huyo ndo tumeweza kufanya kazi ya eviction, na tumewadai tokea mwezi wa 3 mwaka jana, mwaka 2022 mpaka Disemba 2022 ndo huduma hizo tunazowadai. Kwa hiyo tulichotoa ni kutokana na hayo madeni. Huyu anadaiwa shilingi 712,000 kwa apartment moja na 822,000 kwa apartment nyingine. Alikuwa anapanga apartment mbili ambayo ni 114 na 118. Wako wachache, wako watatu, kuna anayedaiwa 600,000, kuna anayedaiwa 500,000 na kuna anayedaiwa 350,000. Gharama ya huduma Buhare ni shilingi 25,000 tu, lakini tumekuwa tunaongea na wateja wetu, tunabembelezana nao ili waweze kulipa hizo huduma kwa wakati. Inapofikia kwamba tunakuja kumtoa mteja, ni kwamba tumeshatumia kila aina ya mbinu ya yeye kuweza kulipa hizo huduma na tukashindwana naye. Ndio hapo inakuja sasa hatua ya mwisho kabisa ya kumtoa katika nyumba. Haitakuwa tena na majadiliano, itakuwa ni kazi ya kumtoa mpangaji au kulipa gharama ya dalali ya shilingi 400,000. Asanteni sana.